The biggest myth about cancer is that it consumes your whole life, that a cancer diagnosis is a death sentence. The cancer treatment road is long, difficult, and often heartbreaking. By telling the stories of real people who are living with cancer, we're helping redefine life with cancer. We celebrate their stories, stories that support, inspire, and encourage those who have been affected by cancer. If you can encourage just one person, it's all worth it. This is a story of Millicent Akinyi Ogot, a story of endurance and courage, a story of survival, a story of overcoming life's obstacles. My name is Yvonne Kalahi, and this is Cancer Diaries. When the sun shines, it chooses not what or whom to share its heat and warmth with. Out in Riruta Satellite, life goes on. Men and women go about their daily lives. This is no different with Millicent Ogot and her family. They too have their day in the sun. And when it rains, it cares not whom or what it makes wet and cold.
Okay, kwa majina mi naitwa Millicent Ogot. Mimi ni mzazi wa watoto wanne. Kuna kijana mmoja, wasichana watatu. Pamoja na hiyo, niko na watoto wa ndugu yangu. Ndugu yangu akaaga, akaniwachia pia watoto wanne ambao ni wana vijana wawili na wasichana wawili. Na hao watoto mama yao pia aliaga. Waliaga na mume wangu the same year. Mume, not even the same year, the same month and the same week. Mama ya hao watoto, mume wangu aliaga tarehe 20. Na mama ya hao watoto, watoto wa ndugu yangu, aliaga tarehe 15. In one month. Sasa ile harakati ya baba yao pia kuja kuaga, sasa ikabidi mimi kama anti yao niwachukue, niwaunganishe na wangu. Na sasa mimi niko na wanne, wandugu wangu pia ni wanne, pamoja na mimi tuko watu 9 kwa nyumba. Mkono ni huu mmoja, inataka kulisha watoto wote. Ikawa sasa ni safari ndefu. Kila mtu amehang kwa mabega yangu. Nitafute chakula, vile watavaa, vile watalala, vile wataenda shule. Kila mtu. Kozi wote niko na wao hapa.
Millicent's story of survival begins on the day she lost her husband, the father of her 4 children. The day she lost her brother and his wife, leaving their 4 children in her care. Without a steady income and 8 children looking up to her, Millicent had no choice but to overcome all obstacles in her way, come rain or shine.
Na nikasema, Mungu wangu usiniache, kwa sababu mimi ukiniacha nitafanya nini? Umechukua baba yao, umechukua ndugu yangu baba yao watoto, ukachukua mama yao watoto. Nimebaki mkono huu. Sina wa kutegemea, ni wewe tu. Ukiniacha nitaenda wapi? Karibu niruke wazimu, kwa sababu nataka nishughulikia kila mtu apate share yake. Hakuna vile nitafanya. Sina mwenye nitaenda kubega nisaidie, hakuna. Ni mimi tu. Lazima ning'ang'ane na watoto wafanye nini? Wakule na wasome, kwa sababu masomo ni haki yao.
Na wakupenda baba yao waage. Ha? Kwa sababu sasa ukiwaacha, mamangu naye ni mzee, anatembea na mkongojo. Sasa nikifikiria nibebe watoto wa ndugu yangu niende nirushie mamangu huko nyumbani, na yeye ni mzee mwenye hawezi, nitakuwa namtesa ama nitakuwa namsaidia. Nilichukua hiyo jukumu nikasema, Mungu wewe ndio umenipea hii mzigo, na ukinipea ulijua nitaweza, kwa sababu kama ulijua sitaweza haungenipea.
But, like they say, every cloud has a silver lining.
Nilitafuta shule mpaka nikasema ile nitapata ndio mtaenda, sitaki kujua. Ile nitapata ndio mtaenda. School fees yenyu Mungu anajua and he will take control of it, kwa sababu mimi siwezi. Mungu alitenda maajabu, akafungulia mmoja mwenye wa form 2 akapata shule Kangemi. Wa pili nikapeleka shule ingine private ilikuwa hapa chini inaitwa Good Samaritan, nikaenda nikaongea nao, wakachukua mtoto na hana uniform. Nilikuwa nabambanya tu, bora tu upate hata kama ni kaskirt, bora nitaka kufanana na hiyo, bora ufike. Sweta tu bora upate ile ya kuingiza ufike. Nang'ang'ana. Nikajaribu nikang'ang'ana nikaingiza, watoto wakaingia. Nikarudi nikaenda shule ya serikali. Kufika pale kwenda hata wanasema masomo ni ya bure, wakati huo sijui. Nikaenda nikaongea na principal, akaniambia nitafute pesa ya desk. Aki sikukuwa nayo, 2500 sikukuwa nayo.
As the sole breadwinner of her children and those of her late brother, it was vital that Millcent remains fit and well. Falling ill and not being able to provide for all her kids was not an option.
Nilikuja nikajifikiria nikawaza, mpaka saa zingine nilikuwa nafikiria maybe hiyo kuwaza kwangu ndio ililetea hiyo ugonjwa. Na nilikuja nikaona maybe labda hata sio hiyo. Na nilikuwa nafikiria sasa nikigonjeka nikae chini na watoto wote wako juu yangu, nani atawalinda? Nani atawaangalia? Sasa kitu ikakuja ikanigonga kili kaniambia, hapana, enda ufanyiwe pap smear. Nikatoka nikaenda Coptic, nikaenda nikafanyiwa pap smear. Hawakuwa hawalipishi. Nikaenda nikafanyiwa pap smear, nikatoka negative. Wakaniambia nirudi after 6 months. Nikarudi, wakafanya, nikatoka negative. Nirudi after year, 1 year, nikarudi, nikatoka negative. Nikakuja nikasema, mimi niko sawa, hata hakuna haja ya kwenda.
With a clean bill of health from Coptic Hospital, a happy Millcent managed to secure a job at a nearby private school. Millcent had a job. The dark clouds had disappeared and it was going to be all right after all. And then it happened. It started one morning as she was listening to her favorite radio station.
Siku moja nikasikia Esther Ingolo kwa redio asubuhi, alikuanga programu ya asubuhi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 4. Nikasikia Esther anasema tunataka wamama 100 wenye wanaenda kufanyiwa pap smear wapimwe kama wako na kansa. Nikasema nasi nilipimwa last year, nilipimwa nikapatikana sina. Hapana, acha nitume. Nikatuma message, nikatuma message, nikatuma message 3. Nikasema nikanyamaza, nikasema watu watapiga simu kweli? Nikasema wacha. Nikasema wacha leo nataka kujaribu nione kama wanasomanga message za watu. Nikakaa. Kuamka kesho after 2 days simu inaingia. Nilikuwa nakamulika mwizi.
Simu inaingia. Grrr, nikachukua. Hello? Ka receive. Kaniambia, I'm Esther Ingolo na kupigia kutoka Radio Maisha. Ulituma message kwa Radio Maisha? Nikamwambia ndio nilituma. Ulituma kwa program gani? Nikamwambia ya asubuhi kwa wale wamama walikuwa wanatakana 100 kwenda kupimwa pap smear.
Okay. Ujumbe nilituma.
Kasema basi wewe ni mmoja wa wale wamama wanaenda kufanyiwa scanning ya pap smear.
Ah, asanti. Itaenda lini? Okay. Sawa, after 2 days. Sawa, nangoja. Nangoja. Hata mimi nilikuwa na feeling, nilikuwa nafikiria vile nimetuma ujumbe pengine hamtasoma.
It never occurred to Millicent how lucky she was to be among the 100 women selected for a free pap smear test by the radio station. After all, she'd been through it before and all had been well. So she shared the news with her daughter.
Mama akanipigia simu akaniambia, "Nancy, Kuna jambo nataka nikwambie." Nikamuuliza jambo gani? Akaniambia nimepigiwa simu na kina nani? Nimepigiwa simu kutoka Radio Maisha. Niende kufanyiwa nini? Niende kufanyiwa pap smear, niende nifanyiwe hiyo check up. Nikamwambia hivyo ni vizuri, umechaguliwa? Ndio. Ai, nikafurahi sana, nikamwambia sawa, we enda. Mama akaenda.
Na ndio nilikuwa nimeanza hiyo kazi yangu mahali nafanya kwa shule. Nilikuwa mgeni kabisa, nashindwa vile nitaenda kwa approach boss, nimuombe ruhusa juu niko na uoga. We bado ni mgeni na umeanza ruhusa. Nikashindwa na uoga, na boss wangu ni mkali. Hii ni mkali.
This hurdle did not deter a determined Millicent from going for the most important test of her life.
Nikapanda gari, nilitoka na msichana wangu mdogo, tukaenda moja kwa moja. Tukafika, kufika tukaingia, tukapata wanawake wamekuja wengi, tuko hapo, wamekaa hapo kwa reception wanangojea. Esther Ingolo akakuja, akatuongelesha, akatuambia tungojee gari inakuja. Tukapelekwa, tulipelekwa side za Westland, hata siwezi kukuambia ni wapi. Tukaenda tukapimwa, kila mtu akapimwa. Sasa hii hali ya kupimwa, baada ya kupimwa tukaambiwa tungojee after 2 weeks results. Sisi tukarudi home, kila mtu akaenda. Tunakaa tunangojea matokeo, tukaambiwa result ikishatoka tutapigiwa simu. Mimi nikarudi hapa. Kufika jioni, hata nikifika wamama wananiambia, oh Millicent, tulikuona kwa TV ukipimwa. Kwanza umejua mimi ndio walini screen sana. Millicent, tulikuona kwa TV, mlikuwa mnafanyiwa. Nikamwambia ma'am, tulienda kufanyiwa test ya pap smear, tulienda scanning ya pap smear. Akasema niliona mkipimwa. Nikasema basi.
Millicent went for another round of a pap smear test. She had nothing to fear, so she waited patiently for the results. So, what is a pap smear test? Find out when Cancer Diaries returns.